Yes, huyo ni kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans akiwa na kundi la vijana wake. Hii ni kambi ama unaweza ukasema ni kikao kizito ambacho amekiitisha mapema hii leo mara baada ya kurejea hapa nchini wakitokea kule nchini Algeria ambako alikwenda kucheza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya klabu CR Belouizdad na kuweza kufungwa mabao 3-0. Young Africans wamerejea wakiwa hawana matokeo mazuri ambayo wameyapata ugenini wakipoteza mchezo huo, lakini kocha Miguel Gamondi kama ambavyo anaonekana katika kikao ambacho amekiitisha Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hiki ni kikao ambacho anazungumza na wachezaji na anatoa maelekezo. Atuarifiwa kwamba hajatoa muda wa kupumzika mara baada ya kikosi kurejea hii leo. Namuona hapo kwa mbali kabisa akiwa anatoa maelekezo kocha Miguel Gamondi, lakini ukitazama pia kwa undani zaidi tukiwa live hapa utaweza kuwaona pia wachezaji wakiwa wanaendelea kuongea hapa na pale. Unamuona Joyce Lomalisa akiongea, Pacome Zouzoua akiongea pia na wachezaji, kila mmoja akijaribu kusikiliza maelezo ya kocha na kila mmoja akijaribu kufanyia kazi kile ambacho kocha Miguel Gamondi anakizungumza na wachezaji wake kwa siku ya hii leo mara baada ya kikosi kurejea kutoka kule Algeria. Wakati Yanga ikirejea alfajiri ya leo kitokea Algeria, kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi amesitisha kutoa mapumziko kwa wachezaji wake huku akifichua siri ya kupoteza mechi yao dhidi ya CR Belouizdad juzi ni wachezaji wake kujisahau. Kwa hiyo hiki ndo kikubwa ambacho amekibaini katika mchezo huo, kwamba wachezaji walijisahau kwamba wanacheza ugenini, walijisahau kwamba wapo kwenye mchezo mkubwa wa kimashindano, lakini pia walijisahau kwa yale maelekezo ambayo walipewa, na mwisho wa siku wakajikuta wanafunguka sana na kushindwa kuzuia lango lao, jambo ambalo lilipelekea wao kuweza kuruhusu mabao matatu kama ambavyo yalipatikana katika mchezo hapo juzi. Yanga ilipoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi mbele ya klabu ya CR Belouizdad ya Algeria kwa mabao 3-0, na sasa watakutana na bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly ya Misri katika mchezo ambao utapigwa Disemba 2 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza mapema hii leo mara baada ya kikosi kurejea jijini Dar es Salaam na kuingia moja kwa moja kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi alisema makosa madogo ambayo alifanya ya kushindwa kuzingatia nidhamu ya mchezo ndiyo yaliyozalisha matokeo ambayo yamepatikana. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi akasema matokeo hayo yamesababishwa basi na wachezaji kujisahau, kutokwenda kufanya kile ambacho alikuwa amewafundisha katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini wakashindwa pia kuzingatia maelekezo ambayo aliwapa katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ukimwona hata katika kikao ambacho amekiitisha, kubwa zaidi anazungumza juu ya wachezaji kukumbuka na kuzingatia nidhamu ya mchezo wanapokuwa katika uwanja wa mashindano na kukumbuka pia yale yote ambayo wanakuwa wamefundishwa katika viwanja ama katika vyumba vya kubadilishia nguo. Gamondi anasema tumepoteza mchezo wa kwanza, lakini hatujapoteza malengo kwenye mashindano. Tumerudi kambini haraka. Akili zenu wachezaji zinatakiwa ziwe hapa haraka iwezekanavyo kujiandaa na mechi inayofuata. Haya ni maneno ambayo anayazungumza Miguel Gamondi akiwa kwenye kikao hicho kifupi na wachezaji kama ambavyo kinaonekana hapo. Lakini anasema tulifanya makosa makubwa matatu, nadhani ndiyo ambayo yamewapa ushindi wenzetu. Kwa hiyo hili natakiwa mlifahamu kama wachezaji kwamba makosa makubwa ambayo tumeyafanya yametufanya sisi kushindwa kupata ushindi ugenini ama kuambulia walau alama moja. Ni makosa ya kushindwa kucheza kwa nidhamu. Hayo ndio makosa ya kwanza, lakini hayo ndio matokeo ya soka. Wakati mwingine unaweza kucheza vizuri lakini matokeo akapata mpinzani. Kwa hiyo sisi hatukucheza kwa nidhamu. Tulimdharau mpinzani na mwisho wa siku akatumia dharau zetu akaweza kupata matokeo. Kwa hiyo tumeweza kuadhibiwa kwa kushindwa kuonyesha nidhamu ya mchezo, ukizingatia tulikuwa ugenini na ni mpinzani ambaye tunakutana naye kwa mara ya kwanza. Lakini tuko hapa kwa sababu nataka nizungumze. Hatuna muda wa kupoteza. Tunatakiwa turudi haraka kujiandaa na mchezo ujao.
Tutakwenda kukutana na timu nyingine ngumu na bora zaidi ya hii ambayo tumecheza nayo. Hatuna budi kusahau yote ya mchezo huo, kwani ile ni mechi nyingine dhidi ya timu nyingine. Tunakwenda kukutana na timu ambaye ni bingwa wa kombe hili, ni bingwa wa michuano hii. Tunahitaji kujipanga vizuri zaidi, hivyo hatuna muda wa kulala. Tumerudi moja kwa moja kambini kuanza maandalizi. Hatutakuwa na muda wa kupumzika. Wachezaji, nazungumza na nyinyi, tunaingia leo mazoezini kujipanga ili makosa haya yasijirudie. Aidha, kukosekana kwa kipa nambari 1 Djigui Diarra katika mchezo ambao umepita dhidi ya klabu Belouizdad, kocha Miguel Gamondi ameendelea kuzungumza na kusema ni kutokana na maumivu ambayo aliyapata tangu alipocheza mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Utafahamu pia baada ya mchezo wa watani wa jadi Diarra hajacheza tena. Wakati Yanga ilikwenda kucheza na Coastal Union, Diarra hakucheza, lakini hata alipoitwa katika timu yake ya taifa ya Mali aliangaliwa pia na akaonekana kwamba anahitaji muda zaidi wa kupata recovery. Kwa hiyo hakucheza pia katika michezo ya timu yake ya taifa la Mali, na hata hivyo mchezo wa juzi dhidi ya klabu Belouizdad pia hakuweza kucheza. Hata hivyo Gamondi ameelezea kuna uwezekano kipa huyo akarudi katika mchezo ujao, lakini madaktari wataendelea kuangalia zaidi maendeleo yake. Kocha Gamondi akizungumza anasema nafikiri hii sio mechi ya kwanza kwa Diarra kukosekana, tulimkosa pia tulipocheza dhidi ya Coastal Union ni baada ya kuumia ile mechi dhidi ya Wekundu Msimbazi. Tuliona tumpe mapumziko ili awe sawa, anaweza kupatikana, itategemea na madaktari ushauri wao katika hizi siku zilizosalia. Kwa mchezo huo wa juzi, Yanga ilimpa nafasi Metacha Mnata baada ya Diarra kuwa nje, huku Abu Twalibu Mshery akisalia bench. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea katika kambi ya Yanga hapo Avic Town. Tunaweza kushuhudia basi kikao kizito kwelikweli ambacho kocha Miguel Gamondi amekiitisha kikifanya hapo na wachezaji wake, na hii inaonekana ni vile ambavyo ametilia maanani ama yuko serious na kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika mchezo ambao unafuata dhidi ya National Ahly. Wanakwenda kukutana na bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi moja. Kwa kweli ni mchezo mgumu, unaweza kusema tofauti na ule ambao wamecheza juzi dhidi ya klabu Belouizdad. Kwa hiyo ni mchezo ambao kimsingi wanatakiwa kujipanga vizuri kweli kweli, na ndio maana kocha Miguel Gamondi amesema hawana muda wa kupoteza, hawana muda wa kupumzika licha ya safari ndefu, lakini wao kama Young Africans wanajua kabisa kwamba wanakwenda kukutana na mchezo mgumu, hivyo wanarudi kambini haraka iwezekanavyo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata ambao mchezo huo utakuwa ni Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi Disemba. Simba na Yanga wote wameanza vibaya katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwenye hatua ya makundi baada ya kushindwa kupata ushindi, na hii ni kama wake up call kwao kuelekea michezo ijayo, kwenye michezo ijayo kupambana ili kupata matokeo mazuri. Lakini kuna kitu nakiona sasa hivi kwa Simba na Yanga. Timu nyingi zinaona kuna mafanikio katika mpira wa Tanzania, hivyo zinapocheza na Simba na Yanga zinauma sana meno. Sio kama miaka iliyopita, timu nyingi zinaamini kuna ubora kwenye ligi yetu, kuna usajili mzuri unafanyika na timu zina pesa kiasi chake. Kwa utakumbuka Young Africans ilipoteza ugenini hapo juzi mabao 3-0 dhidi ya klabu la Belouizdad, lakini Simba ilitoka sare hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kwa hiyo ndio matokeo ya awali ambayo vilabu vyetu vimeyapata katika michezo yao pia awali. Mchezo unaofuata Simba atakuwa ugenini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy ambaye hapo jana alishinda ugenini mbele ya Wydad Casablanca bao 1-0. Young Africans wanashuka dimbani dhidi ya National Ahly ya Misri katika mchezo ambao utachezwa Disemba 2 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri kuona nani ni nani, nani atafanya vizuri, nani atafurukuta pia katika mchezo ambao unafuata. Lakini ama kwa hakika kocha Miguel Gamondi hajaridhishwa kabisa na kile ambacho kimefanywa na wachezaji wake, jambo ambalo limempelekea basi yeye kuitisha kikao cha haraka zaidi ili kuweza kuhakikisha wanapanga mipango ya kufanya vizuri, lakini huku naambiwa pia akiwagawa mafungu baadhi ya wachezaji ambao hawaonekani kufanya vyema. Sasa hapa anataka aanzishe kufanya mazoezi kwa makundi, kwamba kuna wachezaji ambao wana low performance na kuna wachezaji ambao wana high performance. Kwa hiyo anataka deal na wale ambao Performance yao bado iko chini, kujua kwamba wanakabiliwa na nini, changamoto ni nini, ili mwisho wa siku basi ajue kwamba anaweza kuwa balance vipi waweze kufiti katika mfumo wake na mwisho wa siku waweze kupata matokeo mazuri katika michezo inayokuja hapo mbeleni. Young Africans wakiwa na kibarua kikubwa dhidi ya National Ahly Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 12. Wacha tusubiri kwa sababu hakuna mapumziko kwa wachezaji licha ya uchovu wa safari, lakini kazi imeanza. Tusubiri tuone nini kitajiri baada ya kambi hii ambayo imeanza mara moja hii leo kuelekea Jumamosi ya tarehe 2. Tutaweza kupata mrejesho pia Young Africans watakuwa wamevuna nini katika kambi hii. Ukiwa na maoni yako basi kuhusiana na hilo usisite kutuandikia hapa. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali, endelea kuwa karibu na channel yetu ya JAhctive TV. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.